Vile vile nitashangaa wananchi kushindwa kuelewa umuhimu wa kununua ndege au kujenga reli standard gauge na mradi wa umeme wa Stiegler's Gorge wakati kuna mwenyekiti wa CCM wa wilaya, wa mkoa, na kuna wajumbe wa halmashauri kuu na kuna mbunge wa CCM. Nitashangaa sana. Na niwaombe viongozi wa serikali, hasa ambao huwa wanateuliwa na mimi kama rais, unapokwenda uwe mkoani, iwe wilayani, iwe hata katika tarafa, muweze kutoa ufafanuzi vizuri kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi yale yanayotakiwa kutekelezwa katika wilaya ile na katika mkoa ule, ili viongozi hawa waweze kutambua kama ilani yao ya uchaguzi inatekelezwa au haitekelezwi. Lakini napenda pia kusema kuwa wana CCM, mkitaka kukosoa jambo linalofanywa na serikali, mkumbuke kuwa ninyi ni chama tawala. Mnazo njia nyingi za kufikisha mapungufu mnayoyaona kwenye serikali. Kuna usemi ambao umoja wa wazazi hupenda kuutumia usemao, uchungu wa mwana aujuae mzazi. CCM oye! CCM oye! Mapinduzi! Jambo la nne na la mwisho, lakini si kwa umuhimu, ambalo ningependa viongozi wapya mlipe mkazo unaostahili ni uadilifu. Na uadilifu unapaswa kuanza na ninyi. Kiongozi anapaswa kuwa mfano wa kuigwa kwa wanachama na wananchi kwa ujumla. Haifai na kwa kweli kamwe chama hakitamvumilia kiongozi au mwanachama wa CCM mwenye kutuhumiwa au kujihusisha na vitendo vya rushwa, utapeli, wizi, ubadhirifu, ujambazi, ulevi uliopindukia, kujihusisha na biashara za madawa ya kulevya na kadhalika. Upo usemi wa enzi usemao, mke wa mfalme hapaswi hata kuhisiwa kuwa amechepuka. Hivyo basi, kama kuna viongozi wa namna hiyo wamechaguliwa, ni vyema wakajirekebisha.